Kitu hapo hivi.
Ala.
Vipi, naona hapa pana chupa hiyo imetupwa. Hii nini?
Shekhe, unajua mageti kwenu shekhe, nilipata hali kidogo nikasema ala, nimejisaidia kidogo.
Hii geti hii nini hii? Astaghfirullah alazim. Sheikh, ngoja kwanza, ngoja rudi kwanza. Mimi sikupigi Sheikh. Nataka kufundisha kitu tu. Rudi. Rudi kwanza, hamna tabu yote. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Yule bedui alikuja akakojoa msikitini. Huu si msikiti, nyumba yangu tu. Sasa nikufundishe kitu. Unasema umejisaidia hapa, sio?
Naam.
Sasa bila samahani, najua ulikuwa hujafahamu swala hili lilivyo.
Samahani.
Siku zote Muislamu akitaka kwenda haja, basi lazima atafute sehemu iliyokuwa nzuri. Katika hadithi aliyopokea Imam Ibn Hajar Asqalani, Abu Aisha radhiallahu anha amesema ya kwamba man haddathakum bi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu fa innahu ma kana yabulu illa qa'ida. Akikwambieni mtu yoyote ya kwamba alikuwa mtume akienda haja hali ya kuwa amesimama, msimsadikishe huyo mtu kwa sababu ni muongo. Alikuwa haendi haja isipokuwa amekaa kitako, kwa maana amechutama chini. Sasa ndugu yangu, umekwenda haja ndogo, umesimama kwenye ukuta wangu hapo, kisha umetia katika chupa, umetupa njiani, make madhara mangapi umeyafanya hapo? Akipita mtu leo na kanzu mathalan, akagusa sehemu ile yenye haja ndogo, akaenda kusali bila tohara, nani kasababisha swala lile? Kasababisha swala lile, haitakuwa ni wewe unapata mzigo wa dhambi? Lau kama ungegonga mlango mathalan, bwana, na shida kwenda haja hapa, je, Muislamu angemzuilia mtu kwenda haja? Asingemzuilia. Kwa hivyo ilikuwa ni bora ubishe hodi ndani, utafunguliwa mlango, utaingia, utapata sehemu ya kutulia kwa haja, kisha ujisafishe. Je, Sheikh, umetumia maji hapa? Yaani kujisafisha mwili wako mwenyewe?
Mawe yapo shekhe.
Hakuna mawe hapa. Mawe haya makubwa sana haya. Na pia dharura hiyo kutumia mawe kwa hakika hakuna. Kwa sababu mawe na maji ndio tohara mbili pamoja. Mawe matupu hayatoshelezi ila kwa dharura tu. Na hapa dharura hakuna kwa sababu maji yapo, visima vipo, msikiti upo karibu vile vile. Kwa hivyo hapa kosa limefanyika. Kisha vile vile kwa kumalizia, ndugu yangu, tumeambiwa kwamba ittaqul la'inaini, viogopeni vitu viwili vyenye kusababisha laana za Mwenyezi Mungu. Na katika hayo kwamba mwenye kukidhi haja yake fi tariqi qaumin, katika njia wapitayo watu. Na hii ni njia, maana hapa njia, hapa ukuta, nyumba ya mtu. Kwa hivyo ni makosa yapelekea kupata laana za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bwana, mara nyingine jitahidi, tutasafisha sisi hapa, mna tatizo wala sio na wasiwasi wote, tumekusamehe, lakini mara nyingine usifanye. Afu kisha hii chupa imejaa haja ndogo. Je, akija mtoto mdogo akafungua akafikiri maji ya kunywa akanywa mathalan, wale madhara makubwa haya. Tunalaumu kwamba mazingira machafu, tunaosha sisi, hamna tabu, sio wasiwasi kwamba mazingira machafu, lakini kumbe uchafu ni sisi wenyewe binadamu.
Nitaondosha shekhe.
Lakini viongozi wetu wanaangalia mazingira, yanaangalia kwa tusitupe mazingira kama haya, sababu huu ni uchafu katika njia. Japokuwa manispaa zipo zinafanya kazi ndio, lakini tusichafue kwa makusudi. Tusaidie kujenga serikali yetu katika usafi na mazingira yawe mazuri, kwa kujenga afya bora kwa watu wote kwa ujumla. Sawa bwana. Kwa haya imekwisha, usiwe na wasiwasi, jitahidi kuchunga hivyo ili ukatie udhu uzuri, usafishe mwili wako uzuri, usali kwa tahara iliyo safi kabisa, usiwe na wasiwasi na hilo. Sawa?
Inshallah.
Asante, nimekusamehe bwana. Au sio na wasiwasi, sio na wasiwasi. Nimekusamehe. Karibu sana bwana. Kasim, karibu sana.